Leo ni siku yetu ya pili, na kabla hatujaenda kwenye siku yetu hii ya pili kusikia kile kitu Mungu alichotaka kusema nasi, mimi nataka nikaribishe kama ulihudhuria jana na kupitia ibada ya jana kuna kitu Mungu alikifanya na unataka ushuhudie. Narudia, kama ulihudhuria jana au ulihudhuria semina yetu yoyote hata huko nyuma, lakini kupitia semina hii ama semina iliyopita ama jana, kuna jambo nataka kumshuhudie Bwana, unaweza ukanyosha mkono wako namna hii kama unataka kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lakini pia kuyashuhudia makuu ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yangu. Mwaka juzi, semina ya mwaka juzi, nilisimama mahali hapa nikamshuhudia Mungu nikiwa nimekata tamaa na kulia ndani yangu. Lakini leo ninamshuhudia Mungu nikiwa na ushindi mkuu ambao unajidhihirisha hata kwa macho ya nyama. Baba amekuwa akija kwenye semina hizi, naonana naye kwenye kile kipindi cha mtu mmoja mmoja. Ninakumbuka kuna mambo baba aliniambia akasema, tangaza nia yako na imani yako kwa kila mtu aijue. Lakini jambo la pili baba aliniambia, usiliangalie tatizo ulilonalo, lakini mwangalie Mungu anasema nini juu ya hilo tatizo. Leo nimesimama hapa nikishuhudia kuwa nimekuwa kwenye ndoa kwa miaka 4 pasipo kupata mtoto. Lakini leo nimesimama hapa nikimwaibisha shetani. Kila mmoja anauona ushindi ndani yangu. Nimesimama mahali hapa nikitaka nikwambie mimi ni ushuhuda unaoishi. Kama upo hapa leo na changamoto yoyote, usiangalie tatizo. Mwangalie Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Amina. Asante baba.
Haleluya. Mshangilie Bwana kupitia ushuhuda huo. Haleluya. Ninaweza nikasema kitu kimoja kwa ajili ya huyu aliyetoka kushuhudia sasa hivi, Agnes. Amekuwa akipitia mazingira magumu sana hapo mwanzo, lakini hakuwahi kukata tamaa. Lakini pia kuna nyakati unamtia moyo, lakini unaona na yeye pia kuna mahali ameshikilia. Haleluya. Nataka niseme neno moja tu. Wakati unamwangalia Bwana, mshikilie Bwana. Haleluya. Kuna kitu watu hawaelewi. Kuna kitu huwa watu hawaelewi. Wengi wanadhani ukienda mbele za Bwana ukamwonyesha Mungu vile ulivyochoka na vile ulivyokata tamaa, ndio unavuta attention ya Mungu kukuhudumia haraka. Ndivyo ambavyo watu wengi wanadhani. Ukaonyesha jinsi ulivyopigika, hapo ndio unadhani Mungu atachukua hatua haraka haraka, lakini si kweli. Mungu sio mwanadamu. Kwa mwanadamu ukienda kuonyesha namna ulivyopigika ndio anakusaidia haraka. Lakini tofauti yake kwa Mungu, ukionyesha namna unavyomwamini yeye ndio unasaidiwa haraka. Kwa hiyo kanuni ni mbili tofauti kabisa, wala hazisogeleani. Wala hazisogeleani. Mmoja ataenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, mimi nimechoka, nimekungoja, nimechoka, sasa nipo hapa na kusubiria wewe, ukitenda sawa, usipotenda sawa, mimi nimechoka. Na mwingine ataenda atasema hivi, Mungu, katika hili ninalopitia ambalo limenichosha mwili na roho, lakini bado ninakuona wewe kwa uaminifu wako. Wewe una uhakika atakayehudumiwa ni huyu anayejisogeza mbele za Bwana akiwa bado ndani yake analo tumaini ya kwamba yuko Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nikusaidie na kutia moyo wewe ambaye huwa unakata tamaa na unawaendea watu watatu wanne kuonyesha ni kwa namna gani umekata tamaa, ukadhani ya kwamba vile watu wanavyokuona na kuonea huruma basi ndio unavyopata nafasi kwa Mungu. Si kweli. Ni vile utakavyomwambia Mungu, hata kama hili limeshindikana, bado wewe unaweza. Hivyo ndivyo unavyovuta muujiza wako, na ndivyo alivyo Agnes. Nimemhudumia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ni mtoto wangu, naelewa vile ambavyo amepambana kumwamini Bwana. Haleluya. Hata wewe najua yamkini umekuja hapa una changamoto yoyote. Number 1, endelea kumwamini Bwana. Haleluya. Endelea kumwamini Bwana, Bwana atatenda. Haleluya. Amen. Unapomshuhudia Mungu, unamwaibisha shetani. Haleluya. Unampa Mungu tukufu, unamwaibisha nani? Shetani. Kwa hiyo ni vyema sana unapotendewa usiache kumshuhudia Mungu. Haleluya. Unapotendewa usiache kumshuhudia nani? Mungu, kwa yale matendo makuu aliyoyafanya. Unaposhuhudia kwamba nilikuwa naumwa na sasa nimepona, unasiliba muujiza wako wa uponyaji. Amen. Unamzuia shetani asisogelee uponyaji wako tena. Amen. Kwa kuna nguvu ya kushuhudia, na maandiko yanasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Amen. Basi tumshangilie Bwana kwa ajili ya shuhuda hiyo. Unaweza ukapiga makofi tena kwa ajili ya Bwana kwa ajili ya shuhuda hiyo. Haleluya. Amen. Sasa twende tukaandae vifaa vyetu. Tuandae vifaa vyetu kwa ajili ya neno. Tusikie Bwana anasema nini kwenye semina yetu ya siku ya pili leo. Haleluya. Haleluya. Umeshaandaa vifaa vyako? Amen. Semina yetu ya leo, kama jana haukuwepo, semina yetu inaenda kwa kichwa kikubwa cha somo, kichwa kikubwa cha somo, kuangusha madhabahu za miungu na kusimamisha madhabahu ya Mungu. Haleluya. Tunapoongelea madhabahu za miungu, tunaongelea shetani na madhabahu zake, ndio zinaitwa madhabahu za miungu. Lakini tunapoongelea madhabahu ya Mungu, tunaongelea kwa habari ya Mungu na madhabahu zake, mojawapo ikiwa ni hii hapa niliposimama. Haleluya. Hii hapa niliposimama na ile ambayo huwa anaiachilia ndani ya mtu, madhabahu ile iliyokaa ndani ya mtu pale ambapo amemchagua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huwa kuna madhabahu ya Mungu inaumbika ndani. Kwa nini tunasema madhabahu ya Mungu inaumbika ndani kwa mtu aliyempa Yesu maisha? Kwa maana Biblia inasema ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na unapoongelea hekalu, moja ya sifa ya hekalu lazima iwe na madhabahu. Iwe na madhabahu. Kama ni hekalu halafu haina madhabahu, huo ni ukumbi. Huo ni ukumbi au ni nyumba ya jina jingine, lakini si hekalu. Kwa hiyo imradi Mungu anatambulisha kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba ndani yetu ipo madhabahu ya Mungu. Lakini pia Biblia inaeleza kwamba aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye nje. Yule aliye ndani yetu anaongelewa ni Mungu na madhabahu yake inayokaa ndani yetu. Haleluya. Na tunaangalia kwa nini tunasema madhabahu ya Mungu inaweza ikawa ndani yako. Kibiblia tunaangalia haya maandiko, lakini pia tunaona jinsi ambavyo mwamini huwa anatafuta, moyo wake huwa una kiu na ibada, huwa una kiu na ibada. Moja ya sifa ya madhabahu ni ibada. Kwa hiyo mara madhabahu ya Mungu inapoumbika ndani ya mtu, sifa ya yule mtu anaanza kusukumwa kufanya ibada. Na ndio maana ukuta mtu Mwingine unatamani kuomba, unatamani kuomba, unatamani kama ujitenge uombe, unatamani uende kanisani. Pale kinachomiliki muda huo maisha yako ndani yako ni ile madhabahu ya Mungu. Na ile madhabahu ya Mungu inapokosa nguvu, madhabahu ya adui pia huwa inaweza kaumbika ndani ya mtu. Matunda ya mtu tunayaona yanatambulisha ni madhabahu gani iliyo ndani yake. Ndipo hapo utaona kama madhabahu ya adui imeumbika ndani yako, haipo madhabahu ya Mungu ndani yako, unaanza kuvutika tena kutenda dhambi. Unaanza tena kuchukia kuja kwenye ibada. Unaanza kurudi nyuma. Unaanza kurudi nyuma. Ujue huyo mtu iliyoumbika ndani yake sasa sio madhabahu ya Mungu. Ujue kuna madhabahu ya adui imeumbika ndani yake. Kwa hiyo lugha nyepesi au jumla wake, mwanadamu anaweza akaibeba madhabahu ya Mungu ndani yake, ama anaweza akaibeba madhabahu ya shetani ndani yake. Haleluya. Na ni rahisi sana kujua ni madhabahu gani imeumbika ndani yangu kwa wakati huu. Ni rahisi sana. Angalia msukumo wako wa ndani. Ule msukumo wa ndani ndio utakaodhihirisha ya kwamba madhabahu iliyo ndani yako, madhabahu iliyo ndani yako ni madhabahu gani. Haleluya. Sasa sifa ya madhabahu huwasiliana na madhabahu. Hiyo ni kitu ambacho ni lazima uelewe tunavyoendelea kujifunza kwa habari ya kuangusha madhabahu za miungu na kusimamisha madhabahu ya Mungu. Madhabahu huwa zinawasiliana kwa madhabahu. Madhabahu huwa zinawasiliana kwa madhabahu. Na ndio maana mtu wa rohoni hutambulika kwa roho. Ni madhabahu zinawasiliana na madhabahu. Haleluya. Nilikuwa ninamwombea binti mmoja ambaye alikuwa anapitia changamoto ya kuwa na addiction. Addiction maana yake kwa Kiswahili ni lugha ngumu kidogo. Hilo neno addiction huwa wana lugha yake. Addiction. Mtu ambaye ameathirika na uvutaji wa madawa ya kulevya ama uvutaji wa bangi au uvutaji wa sigara, ile inaitwa addiction. Sasa nilikuwa naongea na binti mmoja ambaye nilikuwa namhudumia. Nikawa nauliza, akasema mimi ninavuta bangi na hili ni tatizo limenitesa kwa muda mrefu sana. Sasa nikamuuliza swali moja. Nikasema hivi, wewe umefika kwenye nyumba ya mtu siku ya kwanza, unajuaje anayeuza bangi ni nani? Nilimuuliza hilo swali kwa sababu mahali alipofikia wazazi wake wanapoishi ni mahali ambapo ni kule mahali ambapo pana ulinzi sana, kiasi kwamba huwezi tarajia kama kuna mtu ataenda kuuza bangi eneo lile. Nikamuuliza sana, nikasema wewe ulivyofika? Akaniambia baba, hata nilipofika uliponiombea, nilivyoenda shule iliniacha kidogo, baada ya muda ikanishikilia tena. Akanipigia simu nikamwombea ikaacha, lakini akasema nimekuja juzi, juzi hiyo hiyo nilipofika tu nikavuta. Sasa swali likaja, ulifika juzi ndio, ukavuta juzi hiyo hiyo? Juzi hiyo hiyo. Ulitoka nayo ulikotoka? Akasema wala sikutoka nayo, niliipata pale pale. Swali la kwanza, ni nani aliyekuuzia? Nikaa najaribu kupata picha kama mtu wa nje. Najiuliza hivi, unaanzaje kumuuliza mtu aisee unauza bangi? Unaanzaje kumuuliza? Unaanzaje kumuuliza mtu umwambie kwamba wewe ni muuzaji wa bangi? Anajisikiaje ndani yake? Yaani kwa mfano mtu aje kuuliza hapo sasa hivi aisee una bangi. Swala la kwanza uniuliza umenionaje? Si ndivyo? Umenionaje? Lakini akanijibu swali moja, alinijibu vizuri, lakini kwa ajili ya elimu hii ninayokufundisha hapa leo nilielewa. Akaniambia hivi, baba, hata huwa sijui ni nini kinatokea. Huwa tunaweza tukafika eneo tukaangaliana hivi na mtu, alafu akaniambia ipo.
Sawa sawa. Akasema nini? Ipo. Anauliza shilingi ngapi? 1000 ama elfu ngapi? Anatoa 1000 alafu anapewa. Sasa nikajiuliza, ukienda kwa mtu ukasema ipo, wewe utajua ipo nini? Sawa sawa. Utauliza ipo, ipo nini? Maanake hata tukienda sokoni tukataka kununua mboga, lazima tuulize mboga ipo. Sasa hawa watu wanawasiliana kwa kuangaliana tu hivi, halafu anauliza ipo. Anasema ipo. Anapeana hela, anachukua, anaondoka. Na mtu mwingine tena nikamuuliza swali hilo hilo, nilikuwa namhudumia, yeye ameathiriwa na madawa ya kulevya. Nikauliza, sasa wewe unaendaga kununua wapi hayo madawa? Akasema hivi, yani huwa tunanunua hata hatuongeleshani. Tukifika tukiangalia hivi, yani muuzaji anajua huyu ni mnunuaji na mnunuaji anajua huyu ni muuzaji. Anasema hao ndio hata hawaulizani, ni hela unapewa na kuondoka. Sasa nikawa najiuliza, suppose sasa hivi mtu aje na hela nakupa hapa, najua utakuwa na maswali mengi sana. Cha kwanza uliza hela ya nini? Ya kazi gani? Unauliza umenipa zawadi, utauliza maswali mengi ambayo hayatarandana na yule mtu. Sasa ni nini hiki kinacho connect hawa watu? Ukirudi kwenye maandiko utaona. Ukirudi kwenye maandiko utaona. Utaelewa nguvu ya madhabahu, vile madhabahu inavyoweza kuwasiliana na madhabahu. Madhabahu inaweza kuwasiliana na madhabahu. Wakaangaliana hivi, wavutaji wote wakajuana. Wote. Wakaangaliana hivi, wauzaji wote wakajuana. Wao wanaweza wakaona ni kitu tu cha kawaida, na muda mwingine hata wao hawajielewi inakuwaje kuwaje, lakini ni mambo ya kiroho kabisa. Mambo ya kiroho kabisa. Ni kama vile ambavyo nitakuangalizia hapa kwenye maandiko uelewe hizi madhabahu zinapata nguvu kwa namna gani mpaka sisi twende tukazishughulikie. Zinapata nguvu kwa namna gani? Mmoja akawa ananiambia akasema hivi, yani mimi kwa hatua niliyofika nikitaka kutenda dhambi, yani sihangaiki, mtendaji dhambi atakuja tu. Yani hana haja ya kwanza kupambana sana. Ya unajikuta anayetenda dhambi na ambaye anashauka kutenda dhambi wote kuna kitu kinawapa taarifa, halafu anaenda kukutana mahali pasipo shida yoyote. Unauliza inatokea wapi? Ukisoma maandiko utaeleza, utaona kabisa ya kwamba ni kitu cha kawaida kabisa, ni madhabahu zinawasiliana. Kwa nini? Kama madhabahu. Haleluya. Ni kama wewe hapo ukikutana na mtu aliyeokoka, maneno mawili tu matatu utajua ameokoka. Mawili matatu utajua ameokoka. Wengine hata kutembea kwetu, unatembea ambia huyu mlokole huyu, vile anavyotembea. Ukienda ukasalimiana na mtu anajua huyu ameokoka. Ni nini? Madhabahu kwa madhabahu zinawasiliana. Haleluya. Kwa baada ya hayo ukishajua namna hiyo utapata picha kwamba hizi madhabahu zinafanyaje kazi. Sasa leo tunapoenda kuangalia, tunaangalia vitu viwili muhimu. Leo vitu viwili muhimu ambavyo vitakusaidia. Namba moja, tutaangalia madhabahu, ushirikiano wa madhabahu na maagano. Halafu la pili tutakaloenda kuliangalia leo, nguvu ya mfumo wa utendaji kazi kimadhabahu. Utakapokuwa ukiendelea kuyaelewa haya, utajikuta unapata urahisi sana wa kuziangusha madhabahu. Haleluya. Tunapoongelea madhabahu kwa mahusiano ya maagano, tunaongelea kwa habari ya madhabahu na ajenda zake. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo madhabahu Hubebwa na ajenda ambazo ni maagano. Maagano. Kwa sisi tunaweza tusione madhabahu zilipo. Unaweza usijue madhabahu ya baba yako na babu yako iko wapi. Unaweza usijue. Unaweza usijue. Unaweza usijue ziko wapi. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana hizi madhabahu ziko za aina mbili. Kuna madhabahu inayoonekana kwa mwili namna hii. Unaona hii ni madhabahu hapa niliposimama, eh? Ni madhabahu inayoonekana kwa mwili. Haleluya. Lakini ile madhabahu ya ndani yako haionekani kwa macho ya damu na nyama. Na vivyo hivyo hata zile madhabahu za nguvu za giza, kuna madhabahu zile ambazo unaziona kwa mwili. Kuna aina ya watu na makabila yao, chini ya miti unaona sio wameweka vitu gani, chini ya miamba mikubwa wameweka kitu fulani, chini ya milima wameweka hivi. Zile ni madhabahu zao ambazo unaziona kwa macho. Kwa macho. Hata sadaka zake unaziona kwa macho, unakuta pale wamewekaweka, wamechinja chinja vitu wameviweka pale. Hata wewe usiyekuwa na roho ya Mungu ukipita unaona kabisa huyu ni mbuzi amewekwa hapa. Na wengi wao wanakimbia kabisa, wanaogopa. Ni madhabahu zile. Wangapi wameshaonaga hiyo madhabahu inaonekana kwa macho ya nguvu za giza? Ulishaendaga sehemu chini ya mti, chini ya wapi, ukaona kuna vitu vimewekwa pale? Ulishaona? Nyosha mkono namna hii. Amen. Wanatosha kabisa kushuhudia. Lakini zipo madhabahu katika ulimwengu wa roho ambazo hizo unazisikia. Unazisikia kabisa. Watu wamemla mtu, wamemuua mtu. Kama mnafuatilia ushuhuda wa juzi juzi hapa, nilikuwa nikiongea na katoto fulani hivi, kama mmeshausikia. Wangapi mliufuatilia? Kalikokuwa kachawi, kanakula watu. Ukikauliza huwa kanalia wapi, hakapajui. Ila ni kitu katika ulimwengu wa roho. Wanamuua mtu, wanambeba mtu, wanampeleka mtu sehemu, wanamla, wanajikuta wameamka, wamerudi kutoka kwenye madhabahu zao. Hizo ni madhabahu katika ulimwengu wa roho. Ukiwauliza mlilia wapi, onyesha, hawezi kuonyesha kwa sababu ni kitu katika ulimwengu wa roho. Mpaka hapo tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo hizi madhabahu ni ajenda, zimebeba maagano. Sasa ninarudi pale nilipokuwa nimeishia, ya kwamba ajenda hizi wewe unaweza usione madhabahu ilipo. Unaweza usione, lakini ukawa mhusika wa hizo madhabahu, ukawa mshirika wa hizo madhabahu. Unaweza usijue ziliko. Na ndio wale wanaotaga ndoto wanakula vitu usiku. Unaota ndoto unakula nyama usiku, alafu ukiamka asubuhi unajikuta kuta tu uko ovyo ovyo, lakini unahisi ulikuwa unakula kitu. Ni madhabahu zile. Kipindi cha kushiriki, unajua tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaposhiriki meza ya Bwana, usishangae sana kwa nini tunahusisha madhabahu za nguvu za giza na madhabahu ya Mungu, kwa sababu shetani karibia vitu vyote ameviiba kutoka kwa Mungu, lakini yeye amevifanya kwa ubaya, wakati kwa uzuri Mungu amefanya kwa uzuri. Unaona, wanaposhiriki meza ya Bwana, kwa mfano hapa tukashiriki meza ya Bwana. Nikisema tushiriki meza ya Bwana, mnanielewa vizuri eh? Tunaposhiriki meza ya Bwana, number 1, hata Yesu alipokuwa akishiriki ile meza ya Bwana na wanafunzi wake, inaitwa karamu ya Bwana, akawa anashiriki, anasema hivi, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sawa sawa? Anasema kila mlapo mtakumbuka. Anawapa mwili, anautoa mwili wangu. Alafu akasema ulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele. Ni ajenda zile, ni meza iko pale. Sawa sawa. Anatoa na damu, anasema hii ni damu ya agano jipya inayotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mlapo na kuinywa damu yangu, mnakumbuka mauti yangu na kufufuka kwangu. Sawa sawa.
Hasa ile ilikuwa ni meza ya Bwana, sawa sawa. Ile meza ya Bwana, baada hapo akamega mkate akawapa wakashiriki, sawa sawa. Wakiliangalia lile agano jipya ambalo hata leo tunatembelea kwenye hilo agano jipya. Tunaelewana? Lilikuwa ni agano. Agano ni nini? Ni makubaliano, ni ajenda. Sawa sawa. Sasa na ndio maana ukisoma maandiko anasema anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Maana yake ni nini? Anaandaa ajenda mbele yetu. Haleluya. Sasa tukiangalia meza ya Bwana vile walivyokula wale mitume, kila mmoja alimegewa mkate akanywa na ile damu, kushiriki agano, kushiriki makubaliano. Sawa sawa. Kwa hiyo asiyekula hayupo sehemu ya agano. Tuko sawa sawa? Asiyekula hayupo sehemu ya nini? Anayekula yuko sehemu ya nini? Ya agano. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa sio mchawi, lakini katika zile ajenda za familia yako ikafikia kipindi wameweka ajenda mbele, wameshazikamilisha zile ajenda, lazima zikamilishwe na kula. Kwa na wewe ukiwa huko usingizini kwenye ndoto unalishwa ili kuwa sehemu ya yale makubaliano ya kifamilia yanayoendelea. Ndio wale ambao mnaotaga mnakula vyakula usiku. Haleluya. Tunaelewana vizuri lakini? Amen. Sasa narudi pale ambapo nasema hivi. Unaweza usio unajua madhabahu ziliko, wala unaweza usiwe mshirika wa hizo madhabahu, lakini ukawa mshirika wa ajenda. Mshirika wa nini? Wa ajenda. Na hizo ndizo zinazotutesa. Mshirika wa ajenda. Haleluya. Na ndio maana angalia, Ibrahimu anafanya agano na Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15 utaenda kusoma pale. Haleluya. Ibrahimu anafanya agano na Mungu. Anayefanya agano ni Ibrahimu. Lakini wanaoenda kuwa washirika wa ajenda ni kizazi kingine cha miaka 400 ijayo. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Ngoja tusome kidogo. Ngoja tusome kidogo ili unielewe vizuri. Tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Utasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, naomba anze kusoma pale.
Mwanzo sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndiyo.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Ehe.
Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Nipataje kujua kwamba nitairithi? Ehe, akasemaje?
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Ehe. Ehe.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Ndiyo.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Watateswa miaka 400, sawa?
Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado.
Ndiyo.
Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimeuacha nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
Bwana akafanya agano na nani? Na Abrahamu. Lishike hilo, tutakuja kulielezea.
Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Ndio. Sasa angalia jinsi mambo yalivyoenda hapa. Nataka kuangalia jinsi mambo yalivyoenda hapa. Halafu baada ya hapo ukiliangalia vizuri, tukaangalia pamoja, ukitoka hapo utakuwa tayari ni shujaa wa vita. Iko hivi, Mungu anataka kuweka agano na Ibrahimu. Ana ajenda. Ni kati ya Mungu na Ibrahimu. Ni kati ya Mungu na Ibrahimu. Anamweleza aliyotaka kumweleza kwa habari ya uzao na urithi. Halafu anasema hivi, kwa habari ya uzao na urithi, ninaona hili jambo haliwezekani. Kwa sababu nikiangalia ninaona hakuna atakayerithi ila huyu Eliezeri Mdameski aliyopo mahali hapa. Akasema hapana, huyu sio atakayerithi, ila atakayetoka katika viuno vyako. Akasema lakini ninazo taarifa nyingi kwa ajili ya kwako ambazo zitaenda kuathiri uzao wako, ila mimi nitaweka agano na wewe, ila watakao kuwa waathiriwa ni wazao wako hata kizazi cha nne huko miaka 400. Akasema ila wewe utalala na baba zako, sio muda mrefu utalala na baba zako, ila agano langu na wewe litaenda kuonekana kwa watoto na kwa watoto wa watoto wao hata kizazi cha nne, miaka 400 ijayo watarudi hapa. Watakaporudi hapa wataanza kutembelea agano ambalo mimi na wewe tumeagana nalo leo. Kuna kitu nataka unielewe vizuri.
Amen.
Ili uelewe pia mateso yametokea wapi, na ili uelewe ya kwamba ni ngumu kiasi gani kumtafuta anayekutesa. Kama vile ambavyo watu wanakujaga wananiuliza, mchungaji, wewe umeniambia hiki na hiki kweli kinatokea, hiki na hiki kweli kimeendelea, hivi na hivi kweli kimeendelea, usiku inatokeaga hivi, ndio. Alafu mwisho nakwambia naomba uniambie hiyo tuliyoongea ni ukweli, uniambie ni nani anayeleta hiyo kitu. Ni ngumu sana kujua ni nani anayeleta hiyo kitu. Ukisoma hapa unaelewa kama Ibrahimu baraka alizoagana na Mungu, mtu amekuja kunufaika miaka 400. Hivi leo mimi nikitaka kujua uchawi wa miaka 400, hata nikikutajia babu yako wa kizazi cha 4 huko utamjua? Na ndio maana mara nyingi sana shetani wanafitinisha watu, wananyoshana vidole yule na yule, yule na yule. Ni wachache sana ambao wanaipatia kwamba yule ndio anaye shida. Lakini wengi unakuta ni vizazi vya nyuma vinaenda vinarithishwa, vingine viko karibu karibu hapo, ni mjomba, ni babu. Lakini ukiangalia hatushughuliki na watu, tunashughulika na madhabahu. Haleluya. Hatushughuliki na watu, tunashughulika na madhabahu. Ukishughulika na watu huwezi uziharibu madhabahu. Hujawahi sikia stori za kurithishana mikoba? Hujawahi sikia? Haya, uchawi wa babu, ukimuua babu kisa amekuloga, hujaua madhabahu. Sawa sawa. Kwa sababu zile wanarithishana zinaenda kwa mtu mwingine. Utakuwa unatembea unataka kupambana na wale watu badala ya kupambana na walichokibeba. Haleluya. Usizidiwe akili na mbwa. Mbwa ukiona anakukimbiza hana shida na wewe, ana shida na mfupa ulioushika. Sawa sawa.
Ukimwachia tu ule mfupa wala hana shida na wewe, anaendelea kutafuna nini? Mfupa. Na wewe usikimbizane na mtu, sawa sawa, kimbizana na madhabahu. Haleluya. Angalia, anaweka agano, anaweka agano. Halafu miaka 400, tuchungulie kidogo, miaka 400 tuone Mungu anasema nini kwa watoto wake. Miaka 400 Mungu anasema nini? Naomba ufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Tutasoma mstari wa 7 na wa 8. Kuna lugha fulani nataka uisikie hapo. Tuko kwenye ajenda ya kwanza ya kuangalia mahusiano kati ya madhabahu na maagano. Haleluya. Madhabahu na maagano. Lugha yake ni nini? Unapoharibu madhabahu unaenda kuathiri maagano. Haleluya. Ukifungua katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:7 hadi 9. Umefika?
Kumbukumbu la Torati sura ya 7
7 hadi 9.
mstari wa 7 hadi wa 9.
Ndio.
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Yes.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliowapia baba zenu.
Alitaka kutimiza uwepo wake aliowapia nani?
Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Aha. Angalia hapo. Anasema hawakuokolewa kwa sababu ya idadi yao. Sababu muda mwingine unaweza ukadhania Mungu alivyokuwa akifanya kwa taifa la Israeli labda kwa sababu walikuwa wengi sana. Akasema hapana, nyinyi ni wachache sana. Akasema hivi, chochote mnachoona nakifanya ninyi kwenu, ninakifanya kwa ajili ya kulitimiza lile agano. Hapo ametumia neno uwapo. Uwapo. Alivyomwapia baba zao, maana ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hasa angalia hawa watu wanatendewa hayo kwa sababu baba zao walikuwa kwenye agano na Mungu. Sasa angalia, ni ngumu sana kuielewa hii picha kwa sababu unaona hawa walitendewa mema kwa sababu walikuwa na agano na Mungu. Haleluya. Vipi sasa babu yako, haleluya, anapofanya maagano na miungu ama na shetani? Tunarudi kuangalia vile vile kama tulivyokuwa tunaangalia hapa. Sawa sawa, eh? Jambo la kwanza tuliangalia kwamba aliyeweka agano na Mungu alikuwa ni nani? Ibrahim na nani? Na Mungu peke yake. Waliokuja kuwa wanufaika walikuwa ni wangapi? Wengi hawahesabiki. Sawa sawa, eh? Asante. Na vile vile maagano yetu ya familia, ajenda huwa anakuaga nayo mmoja tu, mjinga mmoja tu kwenye familia, mroho mmoja kwenye familia. Anaweka agano tu na kusema hivi, tena maagano yao, mimi kwa kuwa nawahudumia watu wengi sana katika maombi haya ya vita naelewa. Siku moja nilikuwa namhudumia mtu mmoja, afu akasema ya kwamba yani huyu haolewi kwa sababu agano alilolifanya babu yake ni kwamba anapozini ndio sadaka, ndio agano la sadaka yake. Kwa hiyo alipoambiwa, sijui alikuwa anakitaka nini. Tunaona Ibrahimu alikuwa anataka uzao. Sasa hao mababu zetu sijui walikuwa wanataka nini, walikuwa na ajenda zao na wao. Labda anataka kwenda kufanya agano ili aheshimike. Niwe naheshimika. Nikipata niwe nikipita sehemu niwe napewa pombe za kienyeji za bure. Anasema unataka kuweka agano mpaka unakufa unakunywa pombe za bure? Ndio. Weka agano hapo. Haya, watoto wako wote wa kike na wa kiume kwa vizazi vyako vyote hawataolewa wala kuoa. Uko tayari ili uheshimike? Anasema ndio, niko tayari. Wanaweka agano pale. Wakiweka agano, kila anayejaribu kupambana hawezi kuolewa, hawezi kuoa. Imetoka huko kama ilivyotoka kwa Ibrahimu, imeenda kuathiri watoto ambao hawajui hata sura ya Ibrahimu ikoje.
Mmoja nilikuwa namuombea akasema huyu anavyozini ndio sadaka aliyokubaliana kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo inamaanisha hawezi akaolewa, kwa sababu akishaolewa, akishakuwa anakutana na mume wake, inamaanisha pale hazini. Kwa hiyo inamaanisha ile sadaka itastopishwa. Kwa hiyo ili aendelee kulipa ile sadaka inabidi awe anazini, na ili azini inabidi asiolewe. Kwa hiyo hawaolewi si kwa sababu hawaonekani ama sio kwamba ni sio wazuri, ila ni kwa sababu wanatakiwa waendelee kuzini ili waweze kutimiza agano. Sikia nikwambie, wa namna hiyo, wa namna hiyo tunapomshughulikia hatushughuliki na chochote zaidi ya kuharibu maagano na kuvunja madhabahu, kumtenga mtu kwenye zile madhabahu na kuyaharibu yale maagano. Na ndio maana damu ya Yesu, nikupe kazi moja ya kazi nyingi za damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuharibu maagano yoyote. Kama isingekuwa damu ya Yesu, hamna hata mmoja wetu ambaye angeweza kukuhudumia wewe. Kwa sababu kila mtu akija kugusa anakuta unamilikiwa na nyumbani kwenu. Lakini sisi tukija kukuhudumia wewe, hata kama unamilikiwa, hata kama unamilikiwa, mwenye nguvu anamteka asiye na nguvu. Na ndio maana damu ya Yesu imedhihirishwa kwetu ili twende tukateke mateka, tuwalete kwa Kristo. Hata kama wana maagano, inakuwa na damu ya Yesu yenye agano lililo bora kuliko maagano yote. Kwa tunapoenda na damu ya Yesu kwenye kushughulika na maagano, haijalishi aliweka nani, haijalishi aliweka nani, haijalishi aliweka lini, haijalishi ajenda zake, damu ya Yesu inasafisha maagano yote. Na ndio maana huwa tunaimba ule wimbo wa damu ya Yesu husafisha kabisa. Maana yake nini? Kuna makubaliano kati ya madhabahu na zile ajenda ambazo zimebebwa na zile madhabahu. Hizo ajenda ndio mateso yanayoendelea kwenye maisha yetu leo. Haleluya. Kwa hiyo kama ukitaka kuharibu mateso yako, hayo mateso ni maagano, inabidi uharibu nini? Madhabahu. Haleluya. Ukijisikia kusema kwa nguvu, sema kwa nguvu zaidi. Lazima tuharibu nini? Madhabahu. Usipoyaharibu madhabahu, ukawa kila siku tu unapambana na zile ajenda, kwa jina la Yesu sintaumwa, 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 napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji. Utapokea uponyaji kikanuni, kwa maana kila atakayeliitia jina la Bwana hatatahayarika. Kwa ukiitia uponyaji utakuja. Haleluya. Lakini bado hujazuia vyanzo vinavyoleta magonjwa. Ili uweze kuzuia vyanzo vinavyoleta magonjwa, ni lazima uharibu madhabahu. Kuna mtu mmoja ana akili timamu, eh?
Amen.
Maana hili somo lazima akili iwe timamu. Haleluya.
Amen.
Ninaposema akili iwe timamu sio kwamba kichaa. Lazima akili yote uikusanye sehemu moja. Haleluya.
Amen.
Uweze kusikia. Kwa tunaweza tukaangalia hayo maandiko tukaelewa muunganiko kati ya madhabahu na ajenda zake. Haleluya. Kwa tunaathiriwa na nini? Tunachokisikia sisi kinatuathiri ni nini? Ni madhabahu, ni maagano. Maagano, asante. Yale maagano ndio yanayotuathiri sisi. Yale makubaliano yaliyowekwa pale kwenye zile madhabahu kwamba wasiolewe. Ambaye haolewi ni nani? Ni sisi. Sawa sawa.
Amen.
Kutoka wapi? Kule. Haleluya.
Amen.
Madhabahu huwa yanavuta. Unakuta ni kuna madhabahu zina ajenda nyingi. Ukisema tuanze kujadili ajenda hapa, unaweza kukuta hapa idadi ya wote tuliopo hapa, kila mtu kama kuna madhabahu kwenye familia yake, unakuta ajenda za watu wote yawezekana hapa hata moja zisifanane. Hata moja zisifanane. Nilikuwa namhudumia mtoto mmoja, ananiambia mimi nina changamoto ya elimu. Kuweka mikono kwa mama yake. Mama yake ananiambia, yani hapa sisi hili tatizo mimi nalielewa nini sasa. Sisi kwetu wote darasa la 4 ndio kama chuo kikuu. Yaani mapambano ya kufika darasa la 4 ni unazimia wakati wa chumba cha mtihani, ukianza unaanguka, ukinyanyuka, unajibu swali moja unaanguka, yani mpaka ufike darasa la 4 we ni chuo kikuu.
Kama nielewa. Ni maagano. Weka mikono, naambia ni maagano. Tulikubaliana ya kwamba hamna atakayegusa darasa la 4. Kipindi hicho sasa anaeleza miaka hiyo ya zamani kulikuwa kuna darasa la 4, si kuna darasa la 8, stori za staili hiyo ambazo sidhani kama kuna mtu hapa alishasomaga hiyo aina ya elimu hiyo. Lakini si mnajua kwamba hizi elimu za darasa la 7 ni za juzi juzi, mnaelewa hiyo? Zamani kwa kuna elimu fulani hivi unafika sio darasa la 8, halafu naenda sio middle school, sio na nini na nini na nini. Sasa kipindi hicho sasa agano la kipindi hicho darasa la 4. Bora kipindi hicho darasa la 4 lilikuwa juu juu. Sasa hivi umekamatwa na darasa la 4 la kwetu. Ujue umeshikiliwa wapi? Na yale mapepo hayajui darasa la 4, au tupige mahesabu kipindi kile ilikuwa darasa la 4, safari atakuwa kama nani, tumpeleke wapi? Wenyewe wanasema tunachokijua sisi ni 4. Namuuliza wewe umeshia na ngapi? Ah, mimi ndio kabisa sikusoma. Yaani hakuwa mpambanaji kabisa. Mwingine anasema mimi yani hapa aliyesoma ni yule dada yetu wa kule, anamwambia yule aliishia darasa la 2. Yaani huyo ndio yani hata wakiwa na maswali kutaka kujua dunia inaendaje ndio anamfuata yule. Ndio aliishia darasa ngapi? La pili. Pata picha. Darasa la pili. Usidhani hivi vitu ni vya hivi vitu ukisikia hivi unaweza kadhani vinatokea mbali sana. Vinatokea hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani. Hapa hapa. Kuna mtu mmoja anielewa? Ni maagano usipoyashughulikia. Sikia nikwambie, tupo kwenye mkakati wa kutengeneza kizazi kilichofanikiwa sana. Yaani kama wewe mpaka sasa uliishia darasa la 4, tuache, tukuache wewe. Tushughulike basi na mtoto wako asiishie darasa ngapi? La 4. Kwa sababu wewe tukisema tukurudishe uendelee darasa la 5, unaweza kama tunakuchelewesha. Haleluya. Unaweza kama tunakuchelewesha. Maana nakumbuka hata mimi nilishawahi soma shule darasa la kwanza kule kijijini. Nilianza na mzee mmoja na yeye alikuwa na mwamko, akasema na mimi nataka kuanza shule. Wakamkaribisha sana, wakamwambia njoo. Yani kipindi hicho hamna hizi elimu za watu wazima, si wao wakamkaribisha. Unajua ilikuwa ngumu sana kusoma naye. Ilikuwa ngumu sana kusoma naye. Sisi kipindi hicho watoto wadogo na tukipiga kelele ananyanyuka. Nyewe kwani mnapiga kelele? Naambia bwana wewe si mwanafunzi mwenzetu. Sasa haelewi kwamba na yeye ni darasa la ngapi? La kwanza, ila na wajukuu. Sasa nataka tumtii kama yeye. Na wakati na sisi tulitambulishwa huyu ni mwanafunzi mwenzetu, naye kavaa mkaptula mkubwa, tupo naye. Sasa unataka tukutii wewe, na bahati mbaya kuchaguliwa hata kwa kiongozi. Lakini muda mwingine tukipiga sana kelele, tukikatiza tunakimbia mbele yake, anatuita, anataka tupige mabao. Kama labda huwezi ukatupiga. Huwezi ukatupiga, wewe ni darasa la pili mwenzetu, umenielewa? Na kuna nyakati sasa ilimshinda. Maana alipotea kama mwezi mmoja, mwalimu anauliza sasa nilienda kuvuna. Akaambia maswala haya shule utaweza wewe hii shule. Utaweza hii shule. Ila alivumilia tu. Zamani tulikuwa tukiingia darasani tunapewa kibao. Unatoka na mkaa kutoka nyumbani kwenu, mkaa ama chochote cha kuandikia, kibao unakikuta shuleni. Kwa ukifika unapewa kibao. Alafu kwa kipindi hicho kuna madawati tulikuwa tunakaa chini. Sasa sisi watoto wadogo kujikunja chini na kibao ilikuwa ni rahisi. Yeye sasa kila akijaribu kujikunja afikie kibao chini, anaona kama ndo anaenda kufia shule. Lakini ukijaribu kuangalia haya mambo yote, kama wewe ulishindwa, tusikurudishe kule. Yule mzee hakuhimili hata mwaka, aliondoka. Sawa sawa. Sasa na wewe tusikurudishe huko sana, japo siku hizi zipo QT unaweza kaendelea, lakini sidhani kama kuna QT za darasa la 3. Ila tuanze na mwanao. Usiruhusu maagano yanayotokea kwenu yamfikie mwanao. Usiruhusu. Yapo maagano ya kila aina, yapo maagano ya umaskini, yapo maagano ya kutokufanikiwa kwamba mkae kwenye kutangatanga, yapo maagano ya kutokuwa na amani. Juzi juzi hapa nilikuwa namwombea binti mmoja, maagano yao ni kwamba yani wao agano lao linaishia mtu akifika miaka 50. Tukawa tunamwombea. Maagano anasema hivi, sisi agano letu ni kwamba akifika miaka 50 ndang, yani saizi hela tunayoiachia ni ya kula tu. Yani kuhakikisha hafi mpaka afike miaka 50. Miaka 50 tunamwachia.
Picha unakuja kuachiwa ukiwa na miaka 50, unaanzia wapi? Hata nguvu za kuzalisha ziko wapi? Haleluya. Kwa ujue kabisa ya kwamba maagano yanatokea kwenye madhabahu. Haleluya. Maagano yanatokea kwenye nini?
Madhabahu.
Na sisi tunaathiriwa na maagano yanayotoka kwenye madhabahu. Kwa unapojidisconnect, unapojitoa kwenye yale maagano na kuharibu madhabahu, inamaanisha hauwi kwenye lile agano. Na ndio maana Mungu aliwapa maelekezo wana wa Israeli. Akasema mahali popote mtakapoenda hakikisheni mnaharibu madhabahu zao, kwa sababu zina maagano. Mtakapoingia kwenye zile madhabahu zao, ama mwanao atakapoozeshwa kwa mtu mwenye maagano hayo, na yeye anakuwa ni sehemu ya agano. Wewe unadhani siku hizi tunateseka kwa sababu gani? Watu wamependana mjini, sawa? Watu wamependana wapi? Mjini. Wanaoana huko huko mjini. Zile mahali zinavyoisha, kuna mjomba wako hapo, mtampelekea mahali, mtatuma kwenye M-Pesa, yani hata hawajuani, mambo yanaenda hivyo. Lakini zamani watu walikuwa wanaangaliana, wale waliokuwa wanaoana vijijini walikuwa wanaangalia hata familia hii na maagano gani. Walikuwa wanaweza kuangalia maagano ya hii familia. Walikuwa wanaona kabisa kila mwaka kuna mtu anakufa, kila mwaka kuna mtu anakufa. Kwa wana agano la mauti kati ya familia zao hizi, kuna maagano. Kwa usioane na yule binti anayetoka kwenye ile familia, na wewe usimuoe yule kijana anayetoka, yule binti anayetoka kwenye familia. Kwa msioane ninyi, kwa sababu yule ana maagano. Haya mambo kibiblia yalikuwepo. Leo tunasema ya kwamba haya mambo yamepitwa na wakati, lakini kwenye Biblia tumeambiwa. Sasa leo unaona kama ni raha tu. Na ndio maana nadhani ukiacha tu na maagano, wewe unadhani kwa nini siku hizi ndoa nyingi watu wanapigana vichwa? Umeenda, mimi ni Mbena kwa kabila, sawa sawa, ninaenda kumuoa asiye Mbena kwa kabila, sawa sawa. Sisi kwetu Wabena miguu yao ni kama spring. Kila anavyoongea ananesa tu. Habari za leo nzuri, umeendaje salama, umerudi, tumerudi, lakini tutaenda tena kesho. Kwa ndio wanaenda hivyo, sawa sawa. Sasa kama mimi ninataka staili hiyo, halafu naenda kumuoa mtu ambaye kabila lao hawana maagano hayo, hawana makubaliano hayo, unakuja kumwambia mtoto wa watu afanye hivi muda wote, kesho unaanza na kumuuguza hospitali. Wanasema nini? Mishipa ya magoti imekatika. Ameanza kupigia magoti akiwa tayari ameshakomaa. Sasa kama napenda hayo mambo, inabidi nirudi wapi? Kwetu, nikaangalie ni binti gani wa kumuoa ili niweze kupata vyote ninavyostahili. Lakini kama kwangu mimi sio big deal sana hivi, ndio naenda kuoa yoyote ambaye nampenda. Sawa sawa. Hasa na wewe lazima uelewe ya kwamba haya mambo ya tahadhari ya kuoa na kuolewa ilikuwepo kibiblia, lakini uzuri wa Biblia haujatupa maelekezo tukaoane kikabila. Biblia inatuambia hivi ya kwamba yeye asiyeamini ana fungu gani na yeye anayeamini? Maana yake ni nini? Usiambatane na asiyeamini, usifungashiwe nira na asiyeamini kwa njia isiyo sawasawa. Maana yake nini? Sisi hatuwezi tukaungana na mtu ambaye hajaokoka. Yaani yeye aliyeokoka ataongea lugha gani na yeye asiyeokoka? Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Ukienda kujichanganya ukasema mimi bwana, siku hizi watu wanaolewa sio kwa sababu ya maelekezo ya kibiblia kwamba hakikisha ameokoka. Yaani yeye anasema hivi, ikishafika miaka 25 anasema nitamwoa aliyeokoka. Ikifika 27 anasema hata kama hajaokoka sawa sawa nitamchukua. Ikifika 35 mabinti wengi wa mama wengi wanaanza kuchanganyikiwa. Ikifika 39 ndio kabisa anasema yoyote anayekuja imradi ni hakiki ni mwanaume. Kwa hiyo inamaanisha hata kama hajaokoka, hampendi Mungu, anasema ni mwanaume sio mwanaume, weleta. Sawa sawa.
Sasa hizi ni stress ambazo Biblia inamuonyesha. Eti mtu anasema kwamba naweza nisizae, si miaka fulani uzae. Wewe kwa Mungu kuna jambo gani lisilowezekana? Kwani Sara amezaa akiwa na miaka mingapi? Karibia inagonga 90 inaelekea 100 huko ndio anazaa. Umesema unajua kitabibu unajua mambo fulani atakuwa sio amestop. Kwa Sara alisha stop hadi yalistop akastop afu akasahau kama alikuwepo kwenye mwili wa Sara. Na bado Mungu akarejesha na akazaa. Isitoshe wewe unaogopa nini? Kwani kwa Mungu kuna jambo lisilowezekana? Kila jambo kwa Mungu yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ukiamini unaweza. Sasa usipaniki. Angalia unayeoa, unayeolewa naye, wote mwe katika agano la imani moja. Agano, makubaliano ya imani inaitwa hilo agano, makubaliano ya imani moja inaitwa makubaliano ya agano jipya, ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio uane naye. Haleluya. Pasipokuwa na rush, pasipo kukimbia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini tukishaona jinsi ambavyo maagano yana mahusiano makubwa na madhabahu, nataka kwa sehemu twende tukaangalie ajenda ya pili ambayo nilisema. Nilisemaje kama umeandika?
Nguvu ya mfumo wa utendaji wa kimadhabahu.
Nguvu. Rudia tena.
Nguvu ya mfumo wa utendaji kazi ya kimadhabahu.
Nguvu ya nini? Asante. Nguvu ya mfumo ya utendaji kazi kimadhabahu. Sikia, naomba nikueleze kitu kimoja. Ajenda hii ilikuwepo pale Efeso. Efeso ni kati ya eneo ambalo lilikuwa lina madhabahu nyingi sana. Madhabahu nyingi sana. Halafu Paulo aliwapa formula ya kushughulika na madhabahu, ambayo hiyo formula mpaka leo inatumika hata kwetu. Haleluya. Hiyo formula ukielewa vizuri, una uwezo wa kwenda kushughulika na madhabahu na maagano yake. Lazima uelewe ule utendaji kazi, ule mfumo. Sawa sawa?
Amen.
Sasa nataka tusome alafu nitakueleza huu mfumo kwa haraka. Waefeso sura ile ya 6. Tuanze na ule mstari wa 10. Maandiko yanasemaje?
Waefeso sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza Ndio kiini ama tegemeo la semina hii itakapoisha.
Wa nguvu zake.
Lazima uwe hodari katika Bwana na katika uweza Wa nguvu zake.
wa nguvu zake.
Anasemaje?
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Anaanza kueleza mfumo wa kushughulikia madhabahu. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
si juu ya damu na nyama, falme na mamlaka, Asante. Sasa angalia, kama we ni mtu wa rohoni, kama we ni mtu wa rohoni, tunatarajia sana hii mistari sawa sawa iwe inaimba kwenye ufahamu wako. Haleluya. Kwa sababu hii mistari iliyosomwa hapa ni formula. Nikisema formula mnaelewa eh? Ni formula ya kushughulika na madhabahu yoyote yoyote ya nguvu za giza. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha. Halafu pale chini anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama ni nini? Maana yake ni nini? Ajenda za kimadhabahu zinakuja katika hali ya damu na nyama, lakini hautaki upigane nazo katika hali ya damu na nyama.
Mtu mmoja anielewa.
Amen.
Ajenda za kimadhabahu. Jamani, yani nikikaa hivi nasikia kama kizunguzungu, nikikaa hivi nasikia kama tumbo, nikikaa hivi nasikia kama kichwa, alafu nikiangalia hivi naona kama miti inaenda hivi, ni damu na nyama. Sawa sawa? Ni damu na nyama, lakini kuituliza hiyo miti inayotembea ikae kimya, hauitulizi kwa damu na nyama, lazima uingie rohoni.
Na nyama.
Haleluya.
Amen.
Lazima uingie nini?
Rohoni.
Rohoni. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, kwa maana ya kwamba yote unayoyaona katika damu na nyama hayo hatushindani nayo. Anasema kushindana kwetu sisi kuko kwenye mifumo, kuko kwenye mifumo, bali ni juu ya falme na mamlaka. Unajua maana ya falme na mamlaka? Anaelezea mfumo unaojua huyu mtu anakuja kufanya nini. Sawa sawa.
Amen.
Yaani leo hii falme na mamlaka, wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja. Madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, zile huwa zinaamsha mada. Zinaamsha nini?
Mada.
Mada. Halafu huo mfumo tuliosoma hapo ndio mfumo wa kutekeleza mada zote zinazoamshwa kwenye vile ile mifumo ya kimadhabahu ya familia. Haleluya.
Amen.
Yaani kwa lugha nyingine, hili anga, mnakumbuka lile anga la Uajemi? Daniel alivyoomba, majibu yakazuiliwa. Sawa sawa. Angalia pale palikuwa na malaika ambaye ni mfumo wa malaika Gabriel aliyebeba taarifa. Mfumo wa malaika Gabriel aliyebeba nini?
Taarifa.
Taarifa. Ameshuka kwenye lile anga, wakuu wa anga wakapiga stop, akasema unaenda wapi? Tulia na majibu yako hapa. Hili anga la Uajemi hupiti. Hili anga la Uajemi hupiti. Sasa yule kwa kuwa yeye ni mtu wa kushika makaratasi, tunakuja kuwasomea watu kwamba Bikira Maria umepata neema mbele za Bwana. Yaani yeye hana hata upanga wala hajui hata kurusha ngumi. Ikabidi arudi mbinguni. Sawa sawa, arudi wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Akaenda kuita malaika ambao wako kwenye kundi la Mikaeli. Hao ndio wenyewe hawajuagi hata kusoma wala kuandika. Wenyewe ni mapanga tu. Wenyewe ni nini? Ni mapanga tu. Hao ndio ni malaika wa vita. Hawana taarifa nyingine isipokuwa ni kukata kata, wanarusha moto, yani wenyewe ni wa vita. Ukikutana nao hivyo wala hawakupi taarifa. Wewe unaona tu wameshika mapanga, wanakuzunguka namna hii. Wewe ndio ujiongeze kwamba wanafanya nini? Oh, wananilinda. Hawanaga story wale, wenyewe ni mapanga tu. Lakini aina ya malaika ambao wenyewe wamebeba story nyingi kutoka mbinguni wanakuletea ni wale aina ya Mikaeli. Wanafika anakaa kwenye shinikizo chini ya mwaloni, anakaa anamwambia Gideon shujaa. Wapiga story hao, shujaa. Anasema imekuwaje ukaniita mimi shujaa na wakati angalia hali yangu ilivyo. Wale ni watu ambao messengers, malaika wa taarifa. Ikabidi ageuze arudi mbinguni aseme, she, nimebeba majibu haya ya Danieli, lakini mkuu wa anga hapo amenizuia. Kwa kuwa amenizuia nashindwa kupenya. Kwa kuwa Danieli alikuwa anapendwa sana, Mikaeli mwenyewe, kwa sababu kuna Mikaeli na kundi la Mikaeli. Mikaeli mwenyewe ikabidi aondoke. Akaenda pale akapambana na ule mkuu wa anga la Wajemi. Halafu kipindi amempiga panga akamwambia we shuka kapeleke taarifa. Akashuka pap, halafu akaendelea kupigana hapa, anasubiria asije akashindwa kurudi. Akachapa mapanga. Alipofika akamwambia, Daniel, mtu upendwaye sana, toka siku ya kwanza ulipoweka ufahamu juu ya yale uliyotaka kusema, Mungu ameachilia majibu, lakini ilizuiliwa hapo juu. Yule mkuu wa anga la Wajemi alinizuia. Ndani ya siku 21 anapambana hapo kupenya. Lakini akasema nikaenda na huyo Mikaeli malaika wa mbele akaja, amepigana, mimi nimekuja kukuletea majibu. Akaanza kumpa majibu. Akasema hata sasa nimeacha vita, inaendelea kuchapwa hapo, mapanga yanaendelea hapo. Kwa mapanga akaendelea pale mpaka akamaliza ile taarifa, halafu akasema asante, akarudi, anakuta mapanga bado yanaendelea, akamwambia pita pita pita, akapita.
Mkuu wa anga la Uajemi akapigwa panga la mwisho, Mikaeli naye akarudi zake wapi? Sawa sawa, akarudi zake mbinguni. Unapata picha hapo? Unapata picha ya rohoni hapo? Sasa hapo na maana yake ni nini? Huyo ni mkuu wa anga la Uajemi. Kila anga lina mkuu wake. Na ndio maana akasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, wakuu wa anga wamekaa pale. Wale ndio wanaoratibu madhabahu zote na ajenda zake na maagano yake yatimizwaje. Wanaambia hivi, huyu ajenda yake kwenye madhabahu ni ya huku kwetu, huku Mwanza, inabidi awe anajiuza. Lakini amepanda basi anaelekea Dar es Salaam. Akifika mkononi ana kodi, inabidi wanawasiliana na mkuu wa anga la kule. Wanasema katika anga lako huko Dar es Salaam, anga la uzinzi ni anga lipi? Kwa sababu huyu ana maagano ya familia yake, lazima awe anajiuza. Mifumo hiyo. Ukifika Dar es Salaam wanajua kabisa ukienda lile eneo kama kule mlima wa maombi kule, huwezi zini kule. Na huku una agano la kuwa mzinzi. Utapelekwa ile mitaa ile wanaojiuza pale, ndio utapata chumba pale. Tafuta kote chumba kupata, unakipata chumba kizuri pale, kina maji, kina kila kitu, kina bomba, kinafanya nini. La imradi ukae pale wanapojiuza. Ili ukitoka tu nje hivi unakutana na wenzio. Yaani ile unatoka tu unatembea kununua nyanya, ukisimama kidogo unakuwa miongoni mwa waliojipanga. Ndio unapelekwa kule. Unaweza kadhani ya kwamba umeenda kwa akili zako. Ni mfumo wa utendaji kazi wa kimadhabahu, vile ambavyo wakuu wa anga wanashirikiana na madhabahu za familia kuhakikisha kwamba zile madhabahu za familia zinatimiza ajenda zake. Kwa sababu ni madhabahu za familia, lakini ni madhabahu za shetani. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo unakuta ukitoka hapa nakwambia huyu ana roho ya umaskini, tunafanyaje? Kuna mtu mmoja anakuta kila ukitaka kuondoka huyo inabidi awe maskini. Ila tumpeleke kazi wapi? Kwamba mkimleta Dar es Salaam atapambana, atatajirika. Peleka wapi? Peleka mtaa wa nani kule, sitaki kutaja mkoa. Unapelekwa mtaa kule, alafu ukipelekwa mkoa kule uishi pale mjini, unapelekwa ndani. Ukipelekwa ndani, kuna mtoto wangu mmoja juzi juzi hapa amepewa kazi ndani huko, kuna kisiwa fulani, sitaki kukitaja jina, kapelekwa huko. Aambia yani alivyokuwa naenda anasema mbona naona kama naenda kuzimu. Halafu alipofika pale, alipokutana na wenyeji wa pale wakamuuliza, una mtoto mchanga? Sema usije naye. Mwache huko huko. Sasa nisije naye kwa sasa usije naye. Yaani ukija naye watamgombania nyama hiyo anakula usiku unaofuata. Akaja ofisini kwangu kabla hajaniambia chochote. Alipoingia ofisini kwangu nasema hivi, ninaona kuna mahali unaenda na mtoto unarudi na kabox kadogo. Ninaona unarudi na kabox kadogo, mtoto hauna. Maana yake nini? Mahali unapoenda naona mtoto wako anaenda kufa. Akisema baba, akapiga chini magoti. Baba, Mungu anasema na mimi nini? Ndio akaanza kunipa story. Nilienda huko na hata wakazi wa kule waliniambia kama na mtoto mdogo usije naye huko. Na kweli ana katoto kachanga. Sasa nikamuuliza, wewe unataka kazi, unataka nini? Akasema nataka kazi. Sema unajua hizi kazi za serikali zina uhakika kuliko hizi za. Nikamwambia sikiliza, hivi wewe unataka kazi ya uhakika, unataka maisha ya uhakika? Kwa hiyo unataka kazi ya uhakika kuliko maisha ya uhakika. Akasema yani kwa hiyo unataka kwenda kupata kazi ya uhakika, eti katoto ka miezi 4 ambako bado kananyonya akaache kwa mtu. Nani atakayekaa na mtoto wako kwa miezi 4? Nani? Eti abaki anakanyonyeshea sijui nini, anabaki yeye anakafanya hivi. Wewe. Sisi tuliopitia watoto tunajua ile miezi inakuwa sio ya kulala ile. Mtoto analia yani saa 8 ndo anacheka. Alafu unamwangalia unanyuka vipi mtoto? Wewe unamwangaliaga. Unamwangalia. Mwenyewe nilikuwa tunapangia na zamu na mke wangu. Mke wangu ananiambia mimi napambana nao mchana. Usiku basi nisaidie. Nikamwambia basi mimi zamu yangu usiku.
Kwani mimi nilikuwa na shida eh? Mimi nilikuwa nachukua tu kanga nafunga mguu. Nafunga kiunoni hapa, mimi nalala. Nimeshapima ile kanga ikizunguka kwenye kitanda haanguki. Naambia baba endelea kuvinjari huko mjini, endelea, be free. Be free. Mama yake tena sana unajua mama akinyanyuka akiwa na mtoto wake amefungwa mguu, anafungua anaanza kubembeleza, anambia shauri lako, umeingia kwenye zamu kwa kujitakia mwenyewe. Umeivamia zamu, umevamia lindo. Sasa wewe kwa kazi kama ile pata picha, halafu eti unaenda kumpa mtu eti kisa kuna sehemu, yani zile madhabahu kumwekea mikono. Wanasema kabisa tulikuwa huyu ilibidi afe yeye na mtoto wake. Kwa hiyo mkuu wa anga la kule ndo akamuita. Yaani mkuu wa anga anambia huyo mleteni huku mimi chap chap namaliza. Haya mambo ukiambiwa hivi unaweza ukadhani ya kwamba hivi ni story ni nini? Yametokea. Yametokea. Akasema huyo mleteni huku dakika tu tunamaliza. Kwa alikuwa anaenda kule, alikuwa anaenda kule ili akamalizwe. Sasa wale mapepo sidhaniwa, nimesema ni mfumo, sawa? Ni mfumo. Miezi 4 yule mama alikata mawasiliano na mimi, hataki kuwasiliana na mimi. Miezi yote hataki kuwasiliana na mimi. Ghafla tu hajisikii. Kuweka mikono anasema hivi, tulikatiza mahusiano maana tulijua akiwasiliana na wewe mission haitakamilika. Na mimi kipindi wanaendelea kumzuia, Roho Bwana akaniambia huyu mtu huyu muite. Usiku tukaanza kumuita katika jina la Yesu Kristo na kuleta. Kesho yake yuko kanisani. Maana yake nini? Kama ningemwacha yeye, alikuwa anaona hata ile hali ya kukata mawasiliano na mimi ni kama kitu cha kawaida. Kumbe ndio alikuwa anasukumwa kule mahali ambapo hatapatikana kuhani wa kutamka neno. Hii ni mifumo. Haleluya. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Ni mifumo. Kwa hiyo sidhani ya kwamba shetani na madhabahu hizi za familia ni kama ni vitu viwili tofauti. No, ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ni kama madhabahu hii, madhabahu iliyo ndani yangu, madhabahu iliyo ndani yako, na ile madhabahu iliyo katika kiti cha enzi, zote ni madhabahu za Mungu huyu mmoja, anaziendesha kwa wakati huo. Ndio maana umeletwa umekuja. Ndio maana umeletwa umekuja. Hawa wakuu wa anga huwa wanaelewa. Huwa wanaelewa. Waulize wasaidizi wangu. Waliniuliza, baba, kwani semina hii kichwa cha somo ni nini? Ukiseme kama nilivyosemaga siku nyingine. Nikamwambia no, waambie tu watu waje kupokea uponyaji na nguvu na nini. Nilisema hii kitu nikiitangaza katika anga, anga lazima lipige pini. Anga lazima lipige pini. Yaani wafundishe watu wakaharibu madhabahu zao. Anga lazima lipige pini. Maana yake ni nini? Hata hivi sasa hivi kuna watu wanasema, yani baba nataka kuja lakini baba natamani kuja lakini kuna siku kimenishikilia. Najua hili ni anga limepiga nini? Pini. Madhabahu zinaanza kupiga, zina detect, zina scan kwamba huyu mtumishi amesema kuna semina Mwanza. Hii semina hii imebeba ajenda gani? Ukibeba ajenda kwamba ajenda kufanikiwa, ya kuinuliwa na kubarikiwa, watu watakuja nga, kwa sababu ni ajenda ya kuinuliwa, kubarikiwa na kufanikiwa. Kama madhabahu zimezuia, hata ukija kwenye semina ya kuinuliwa huwezi inuliwa. Si kama nielewa? Kwa hata wewe uliyekuja hapa, mimi naelewa ni mshindi kiasi gani. Naelewa ni mshindi kiasi gani mpaka ukafika. Usidhani kitu kidogo. Madhabahu zinajua zinaenda kubomolewa. Zinajua mtu mmoja akienda kuwakilisha kubomolewa madhabahu, madhabahu za ukoo huo zinavunjika, nguvu inapungua, inabidi aanze kuweka sadaka nyingine za kuua, za kufanya chochote. Nani atakayeruhusu mtu wake aende? Wana scan, huyu Pastor Myamba anapeleka ajenda gani huko Mwanza, kuna ajenda gani? Wanachunguza, wasema, tumechungulia, tumeona ajenda yake anaenda kuja kuharibu madhabahu zetu na kuinyanyua madhabahu ya Mungu kwa watu wetu. Wanapigwa pini mmoja baada ya mwingine, mwenye madhabahu zile mnapigwa pini asiende, piga pini asiende, piga pini asiende, piga pini asiende. Na kuna kitu cha ajabu sana jana nimeki-experience, nimecheka sana. Nimefika hotelini, Nikakutana na watu wengi wanasema, baba tunashukuru, tumepokea kweli kweli, tulikuwa wote tunasikiliza hapa redioni. Unauliza kutoka hotelini ninapolala na hapa ni mwendo tu wa kutupa jiwe, lakini mtu ameona asije, yani ili asiwekewe mikono, yani asikilize tu kwenye redio. Ah, we nikiwekewa mikono wewe atashika tumboni, atashika kichwani, mwambie asikilizie tu kwenye redio. Sawa sawa. Maana yake ni nini? Mimi ninaelewa, na ndio maana hata wasaidizi wangu sikuwaambia kwamba ni ajenda gani, kwa sababu najua vita unapoingia kuvunja madhabahu, mahali popote utakapoingia kuvunja madhabahu, shughuli yake sio ndogo. Maana yake ni unataka kubadilisha mifumo ya familia yenu, yaani kwamba pasiwe na umaskini tena kwenye familia yenu. Na wakati kuna watu wametoa makafara kwa ajili ya wewe kuwa maskini, halafu wewe unataka utumie hiyo damu ya Yesu uondoe umaskini kwenye familia, lazima wapambane. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Kwa hiyo nataka uelewe jinsi hii inavyofanya kazi. Hii mifumo ukishaielewa, ukielewa mifumo ya kimadhabahu inavyofanya kazi na wakuu wa giza, wakuu wa anga na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanasema hivi, huyu mtu anaitwa mtu fulani. Huyu mtu ana ajenda ya kutokuwa na amani. Kwa sababu ana ajenda kutokuwa na amani, mapepo yale yanayotoka kwenye hali ya kutokuwa na amani yanaachiliwa kwa yule mtu. Yanakuja na ufahamu, yamewezeshwa na lile joka, yanamfanyafanyaje mtu mpaka akose amani vizuri. Ushaonaga mtu mwembamba, sawa, anahofia, Mungu wangu, mbona mimi mwembamba, mbona mimi mwembamba, na anaanza kusikitika, sawa sawa, yanajiona afa anajiangalia kwenye kioo, ila afa anajitia moyo, ila sijaisha sana, sijaisha sana, sio anajitia moyo, yani hapo kukosa nini? Amani, sawa sawa. Yani kipindi anajitia moyo namna hii, yale mapepo ya kukosesha amani yameshawaandaa watu barabarani wa kukushangaa, unawajua. Umeshajitia moyo lakini hamna. Hata mwaka jana nilikuwa hivi hivi, lakini hamna. Sio kwamba macho yameingia sana, ila unatoka tu unakutana na rafiki yako anaruka, hey, we umekonda vipi? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, umebaki mifupa. Sasa kama tu kujitia moyo ndani ya kwamba at least yale mapepo, hiyo ni organization, wametegeshewa. Wametegeshewa. Mtu mmoja mwingine unakuta mnene, sawa? Yote angalia, ukiwa na mapepo kutokuwa na amani, ukiwa mnene anakukosesha amani, ukiwa mwembamba anakukosesha amani. Ukiwa mnene pia unakaa unaangalia, unajibanabana, unasema haba sio mnene, sawa sawa eh? Muda mwingine unaweza ukatembea namna hii, ukajiangalia kwenye kioo, ukabanabana tumbo namna hii, ukatembea namna hii, sio mnene, sawa sawa. Lakini unajua kabisa hili tumbo hili nimelibana. Nimelibana kabisa namna hii. Sawa sawa. Ni kwa sababu upendi unene, si ndivyo? Na wanawake wengi wanajua mambo yao siku hizi. Amejizungusha, amejizungusha na wanakaa namna hii. Kabanwa kila kona yani. Ukimchekesha anacheka tu. Kaminywa kila kona. Yaani mnene anapambana, mwembamba anapambana. Tunakutania wapi? Hamna kwa kukutania, ni mapepo. Ni mapepo ya kukosesha nini? Amani. Kwa wewe unaweza kusema natamani kwa hivi, mwenzako anatamani kwa hivi. Wewe umeandaliwa kukushangaa unapokuwa mwembamba. Hata unasema wewe umepima magonjwa yote. Yaani mtu anakuja na yani ndio unazidi Mungu wangu. Na mwingine tena mnene anashangaa, Mungu wangu, usipojiangalia utapasuka. Sasa unafanyaje? Unafanyaje? Ukitaka kujua jinsi ambavyo haya mambo yako na mfumo, hiyo ajenda ya pili, mfumo wa kimadhabahu kumtesa mtu. Angalia mtu akianza tu ghafla, mtu anaweza akakaa namna hii. Halafu akakaa namna hii. Ila mimi naweza nikaa na ukimwi. Unajua umetokea wapi? Basi tu yani.
Kwa mfano huko tunakonyoa nyoa, huko si tunakofanya hivi, hatuwezi pata ukimwi kweli. Ajenda inaanzishwa kukunyima nini? Ukishaanza namna hiyo, sasa ukilogwa uingie kwenye mtandao useme dalili za ukimwi, ndio zote utaanza kuziona kuanzia kesho kwako. Wakasema unavyotembea unawashwa hapa, alafu kama unajikuna hapa, yani utaona hapo hapo panawasha. Yani hapo hapo unaanza mimi nimekwisha. Mimi nimefanya nini? Nimekwisha. Alafu sasa yanakuzuia usiende kwa mchungaji, asije akakwambia ni nguvu za giza. Yanaanza tu kukupitisha kwa madaktari. Daktari anakuambia umeona dalili gani? Akikuangalia anasema ya hizo ni dalili mojawapo. Hulali. Hulali. Na mimi nimewahudumia watu wa namna hiyo wasio na idadi. Wasio na idadi. Wasio na idadi. Ambapo ndani tu ghafla unaambiwa una ukimwi. Ndani tu. Ukienda kuangalia hamna kitu. Nimehudumia watu wasio na idadi. Naambia wewe hauna kitu. Mwingine anakaa tu hivi anaanza kusema, yaani mimi mwili wote huu kutakuwa hakuna kansa kweli? Wewe nani aliyekuambia? Hamna kansa kweli? Nani aliyekuambia? Anasema hapana, lazima kama sio kansa ya hiki itakuwa ya hiki, kama sio ya hiki itakuwa ya hiki. Ukisema hivyo yale mapepo yako na well organized yanakuletea dalili moja baada. Lakini ukijua hii mifumo na namna ya kushughulika madhabahu, ndio utaona hapa duniani ni mahali pazuri pa kuishi. Nje ya hapo utaona ni pabaya. Na unaweza ukadhani watu wote wanaishi kwa hofu kama wewe. Kumbe wengine wanaishi kwa raha, wengine kwa sababu wamejua namna ya kushughulikia maagano yanayotoka kwenye madhabahu mbalimbali za kifamilia na ukoo. Yale mapepo yanakuja na ajenda. Siku moja tunaofanya nao kazi wananielewa. Siku moja tunamwombea mama mmoja, alienda hospitali akaambiwa kwamba kwenye kizazi chake, kwenye shingo ya nini huko ndani ina kansa. Dalili zake alikuwa na overbleed. Akaenda akapima akasema ana kansa. Aliposema ana kansa, akaja tukawa tunakemea pepo la kansa. Nikaambia pepo la kansa toka. Alafu kipindi nakemea pepo la kansa nikaona umaskini. Nikaanza kusema toka na umaskini wako, toka na kansa, toka na umaskini wako. Pepo likasema mimi ni wa kansa, wa maskini huyu hapo. Akasema mimi nimetokea kwenye lango la kansa tu na ninaondoka. Akaanguka akaondoka. Hapo alipoanguka nilivyoweka akasema mimi ni maskini na mimi naondoka, tusipigane sana. Na mimi nafanya nini? Naondoka. Kuna somo nikajifunza na waliokuwa pale wakajifunza kwamba kila mapepo yanabeba ajenda zake, ndio wale wakuu wa giza hili, halafu wanaachilia majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwamba linalokutesa na hofu silo litakalokuja kupiga ndoa yako. Ni jingine, lakini litafunguliwa. Ndio maana akasema hivi, Yesu akasema hivi, wewe ndio Petro, najua mwambao nimelijenga kanisa langu. Akasema na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Malango yale ni nini? Ni milango inayotoa mapepo ya tabia mbalimbali. Kuna lango la mapepo ya mateso. Huu fira cha moto naona. Kuna mapepo yanayo magonjwa. Yule mama baada ya kumwekea mikono, kesho yake nikamwambia nenda kapime. Kwenda kupima naambia, he, kwanza pale pale baba tulivyoomba nimelala usiku kucha, nimejiona hapana, sijatoka na damu. Nilivyoenda wakapima akasema mimi ni mzima. Nikamwambia safi, tukamshangilia Bwana, ni mzima mpaka leo. Mwingine wa kansa ni juzi tu, wa kansa la tumbo. Ni juzi tu. Naye kukemea nguvu za giza, ameshaambiwa kule Ocean Road ya kwamba ana kansa. Ameenda Muhimbili amemwambia ana kansa. Baada ya kuombewa kansa imeondoka. Ameenda Ocean Road, wanamrushia mzigo, wasema mbona tunaangalia kansa ipo we mama? Hebu rudi Muhimbili. Muhimbili nako anaangalia sema we, mbona kansa ipo? Rudi Ocean Road. Ocean Road anaangalia sema hii kansa hamna. Hebu rudi Muhimbili. Nikamwambia utachezewa mpaka kesho. Umeenda Muhimbili amesema hamna, umeenda Ocean Road hamna. Umerudi tena hamna, umerudi hamna. Unataka kuendelea kuzunguka.
Ambia kwanza, hata hivyo licha ya kwamba vipimo vimeonyesha niko mzima, hata mimi najisikia mzima. Nikaambia basi ondoka. Akarudi zao sasa, amesharudi zao Moshi huko, anaendelea na maisha. Maana yake nini? Haya magonjwa yanatokea kwenye madhabahu zake. Kuna mtu mmoja anapona.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo unapoenda kukabili madhabahu, ujue unakabili na ajenda zake nyingi tu unazozijua na usizozijua. Lakini sio wewe tu, unaleta ukombozi hata kwa kizazi kijacho, na chenyewe kitakuwa hakitembei kwenye mateso ambayo unatembea. Haleluya. Na ndipo unajiuliza, niliolewa na mwanaume mzuri ambaye ana tabia njema. Hii tabia ameipatia wapi? Hii tabia ameipatia wapi? Anasema ghafla baba mwanaume amebadilika ghafla. Sio kwamba amebadilika ghafla. Usianze kupambana na mwanaume, pambana na madhabahu. Omba toba kwa ajili ya madhabahu. Omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili ya mama zako na baba zako. Omba toba kwa ajili yake, omba toba kwa ajili ya mama zake na baba zake. Kwa nini wewe anakutesa wewe? Hiyo madhabahu iko wapi? Eti ukiona mwanaume anakutesa wewe, ni madhabahu imetokea wapi? Kwa mume wako? Eh? Kwako. Ukiona mume anapambana na wewe, makofi mengi nini, usianze kusema yani mwanaume hili, yani mwanaume hili. Shughulika na madhabahu. Haleluya. Shughulika na madhabahu. Mama mmoja amepitia mateso mengi kweli kweli. Akawa anakuja pale kwangu anasema yani baba, baba, natamani yani kama siku moja ili mwanaume lipate ajali pale katika tu hata mguu mmoja, nitaliangalia namna afu nitalisukuma na toroli lake, afu nitaambia wewe unakumbuka ulivyokuwa unanifanyia. Nikauliza nikamwambia, unajua unachokiongea ama hujui unachokiongea? Unajua unachopigana nacho ama hujui unachopigana nacho? Akikatika miguu hapo afu na mapepo yakaondoka, si ndio mzigo wako huo tena? Nikaambia we, shughulika na madhabahu. Haleluya. Hayo ni mambo mawili. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo leo nataka ulielewe ni jambo la madhabahu na maagano. Amen. Na tumeelewa jinsi ambavyo madhabahu zinatengeneza maagano.
Amen.
Haleluya. Na maagano ndio haya mateso mbalimbali yanayoendelea. Haleluya. Halafu ajenda ya pili ni namna ambavyo mpango wa kimadhabahu na maagano upo katika hali ya wazungu wanasema well organized. Sawa sawa, kwamba umepangiliwa vizuri kweli kweli. Umepangiliwa vizuri kweli kweli.
Kweli kweli.
Nilikuwa namwombea mtu mmoja hivi akasema, yani sisi tunajua mke wake anachochukia. Yaani mapepo yakija usidhani anakujaga tu kukuvuruga vuruga. Na ndio maana ukuta mume wako yani akikugusa na kugusa pale pale unapochukia. Wewe huwezi jua kwa nini. Hujui kwa nini. Yaani akija na kuvuruga unakuta ni, unajua mke anakuja anakutingisha dakika 5 tunauliza hivi ufanisi wa kunitingisha kaupata wapi? Dakika 5 unavurugwa ndani ya dakika ngapi? Dakika 5. Na unakuta ni mwanamke ambaye hana akili hata kuzalisha 100. Lakini akili ya kukuvuruga. Anakuvuruga kama amesoma hadi chuo kikuu. Umenielewa? Ukisema tumia hizo akili ulizonivuruga tupate hela, hawezi. Unaweza usielewe inatokea wapi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utaelewa ya kwamba kuna watu wanafanya mambo lakini wanawezeshwa na lile joka. Wapo kwenye mfumo. Haleluya. Kwa ukiona mume wako anakuja yani akikutingisha dakika moja tu, unaona amegusa mle mle ambapo unalia mpaka unaenda kupima kesho vidonda vya tumbo, ujue hapo kuna kitu adui amekiweka, sio mwanadamu, ni kitu adui amefanya nini? Okay. Shida kubwa ya wengi, tunachukulia vitu kawaida. Mwambie jirani yako acha kuchukulia vitu kawaida. Rudia, mwambie jirani yako acha kuchukulia vitu kawaida. Okay, Biblia inasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Upo tayari kuwa hodari katika Bwana?
Uko tayari kupokea nguvu jioni ya leo?
Amen.
Uko tayari kupokea nguvu za kuharibu madhabahu jioni ya leo?
Amen.
Unaweza kusimama sasa. Hallelujah.